Serikali itawapeleka mahakamani vigogo wa mahoteli makubwa 100 na wamiliki 24 wa vituo vya mafuta baada ya kukaidi agizo la serikali kwa kuamua kuchimba visima vya maji kiholela na kushindwa kuvisajili kwa wataalamu ili kunusuru mmomonyoko wa ardhi. Taarifa ya Oliver Nyeriga inafafanua zaidi.
Hatua hiyo imeelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa maji bonde la Wami Ruvu Bwana Simon Ngonyani na kusema kuwa uchimbaji wa visima kiholela umekuwa ni chanzo cha ardhi kuanza kutitia chini na kusababisha nyufa kwa majengo makubwa ambayo baadhi yao huanguka, na hatari iliyopo kubwa kwa sasa ni baadhi ya majengo yataanguka kwa kuwa ardhi imezidiwa na uzito.
Tumeunda kikundi ambacho wakiwemo wale waliowachimbia wanajua hapa tulichimba, hapa tumechimba, hapa tumechimba. Kwa hiyo na wenyewe nao tukiwapata tutawapeleka mahakamani. Wengi tu, list nyingine itatoka wiki ijayo ya mahakamani. Twende tu mahakamani kwa sababu sasa watu wameshindwa kuwa wastaarabu au kuelewa au kuitikia wito kwa hiari. Kwa hiyo hatuna namna nao. Sheria inasema wakishindwa kutii wenyewe basi tuwapeleke mahakamani, wenzetu watusaidie kwenye mlengo wa sheria. Kushindwa kucomply, kuja kuomba vibali, kufuata utaratibu, na lakini mwisho wa siku ni kulipa hii kodi ya serikali. Kwa hiyo kuna watu ambao bado wamekuwa wabishi.